Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno letu la leo, topic ni kuhusu being involved in local church ministry. Being involved in local church ministry. Kuhusishwa au utendaji wa kazi katika nyumba ya Bwana. Kuwa mhudumu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa na pastor aliniambia kwamba madam, nataka utupe neno, nikasema nitaweza. Bwana asifiwe. Na akasema wewe ni mwalimu, nikasema hiyo ualimu ni ingine na hapa tena ni ingine. Bwana asifiwe. Wakati kule tunasema teaching is a profession and also teaching is a call. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno letu la leo litapatikana katika kitabu cha Isaiah 60 kuanzia 1 hadi 4. Isaiah 60 kuanzia 1 hadi 4. Neno la Mungu linatuambia kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe, wanawako watakuja kutoka mbalimbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno hili linatuambia kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaondoka kutoka mahali gani? Biblia inatuambia vizuri sana, ondoka kama ni majumbani kwako uliko, ondoka mahali umeketi, maana nuru ya Mwenyezi Mungu imefanya nini? Imekuzukia. Na pia inaendelea kutuambia kwamba maana tazama, giza litaifunika dunia. Bwana asifiwe. Sijui kama uko na ufahamu ya kwamba wakati saa hizi ni wakati wa giza. Tuko katika ulimwengu ambao we are in total darkness. The world is in darkness. Why? Na Mungu anatuambia kwamba na wewe tu ndiye aliyekupatia nini? Hiyo nuru. Mungu amejua kwamba dunia saa hizi inaomboleza. Dunia inalia. Kwa sababu kuna janga moja ambalo tunapigana nayo saa hizi. Bwana asifiwe. Na amesema ya kwamba ondoka mahali uliko. Ondoka katika hilo kiti ambalo umekalia. Ondoka katika masengenyo. Ondoka katika uchawi. Ondoka katika uasherati. Ondoka kwa zile vitu ambavyo hazifai. Bwana asifiwe. Na ukishaondoka, anasema nuru yako imekushukia. Na anasema ya kwamba, anazidi kusema ya kwamba na utukufu wake utakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunapokuwa kanisani tunasema kwamba leo nimeambiwa niongoze, nitaweza kweli? Kumbuka ya kwamba uko katika giza. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba amekupatia nini? Nuru. Na utukufu wake atashukisha juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unahisi ya kwamba wewe ni mnyonge, Mwenyezi Mungu kumbuka atakuwa pamoja nawe. Wakati unaisikia ya kwamba hauwezi, hauna neno, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba atakupa tamko la kuweza kuambia watu wake. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa ulimwengu wa giza. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika nchi yetu saizi. Na anasema kuna watu ambao inafaa wakomboe dunia, na huyo mtu ni wewe ambaye umeketi pale, ambaye unasema ya kwamba no, I'm not ready, I cannot do it, I don't have the potential. Bwana asifiwe. Anakuambia kwamba atakupa utukufu wake, atasimama pamoja nawe, atakuondolea uoga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuita ili tufanye kazi. Na anatuambia kwamba nilipokuwa ninapitia hili neno, nikakumbuka Biblia inatuambia kwamba ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia. Nikawa najiuliza maswali. Mimi nilikuwa Mwanglikana. Mwanglikana damu, tulikuwa tunajiita tukutendereza. Bwana asifiwe. Lakini nilitoka katika kanisa la ACK ambalo ni kanisa kubwa, nikaja mahali hapa. Kwa hivyo nikawa najiuliza maswali, why?
Na nikapata jawabu ya kwamba Mungu ana kusudi au nia kwa nini alinitoa kule na akanileta wapi? Hapa. Kwa sababu aliona kule sitakuwa. Mahali ambapo nitadevelop, mahali ambapo kipaji changu kitaonekana ni mahali wapi? Hapa. Kwa hivyo Mungu ana kusudi kwa nini tu wewe uko mahali hapa na huyu katika dini lingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa kanisani, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu ako pamoja nawe na kila mtu ana taa yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Uko na kibali machoni pa Mungu. Ni wewe tu bado unataka kukalia hapo kwa sababu bado uko katika ulimwengu wa giza. Toka katika huo ulimwengu. Na nikakumbuka ya kwamba giza, hili giza, Biblia inatuambia kwamba tuko dunia mzima, makabila yote wako katika giza. Wako katika giza namna gani? Ukiangalia katika familia zetu, wachumba wana, sijui kama mmeona news, mmependana siku nyingi, lakini nafika tu siku moja mwenzako anafanya nini? Anakugeuka mpaka unashindwa ni nini. Unakuta kwamba na ile sababu au nia ambayo mwenzako atafanya akutoe uhai wako ni kitu cha upuzi. Bwana asifiwe. Unakuta kwamba kuna huyu mwanadada ambaye alikuwa amesonga ugali vizuri sana, kisha alikuwa anapeleka wapi? Kuandalia mume wake. Lakini kwa zile tu ile ucheshi wa mwanaume akaamua nini? Amtegeko tu kidogo kama mapenzi. Lakini kumbe mwanadada anafanya nini? Anazake. Akatoa kisu, mwanadada amekasirika because walimtega mguu wake, ugali umeanguka chini. Sasa akaamua ende kisu na kufanya nini? Kumtoa matumbo mume wake. Bwana asifiwe. Tunaishi katika ulimwengu wa giza. Na kile tu kitu ambacho kitatutoa katika ulimwengu huu wa giza ni maombi. Ni sisi wenyewe kuamuka, kuomba, kukesha kwa sababu ya lile jambo ambalo linatendeka. Na pia wakati nilikuwa naendelea kusoma katika huu ulimwengu wa giza, nikakumbuka kule India mambo ambayo yanatendeka. Kumbuka India ni mahali ambako watu huwa hawaamini nani? Hawaamini Mungu, wanaamini miungu au sanamu. Na wako na very strong faith. So nikawa najiuliza, kama hao watu wangekuwa wanamwamini Mungu, what could have happened to their lives? Bwana asifiwe. And that is why Mungu ameshuka kule ili waone. Most of them wameanza kudestroy zile sanamu ambazo walikuwa wanaziworship. Na wengine pia wameanza kufanya nini? Kufikiria kama watajaribu kufanya nini? Kumuomba Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Na leo linaendelea kutuambia kwamba bali Bwana atakuzukia wewe, Bwana atakushukia, Bwana atakuwa pamoja nawe kila wakati unapotembea, utukufu wake utakuwa pamoja nawe, atakuwa anakuongoza katika kila jambo. Kwa hivyo ni wewe tu imebaki ujifanye nini? Ujiachilie mbele za Bwana, useme ya kwamba kuanzia leo nimeamua ya kwamba ni Mungu na vitu zingine zote, kama ni uchawi, kama ni masengenyo, maneno yote ambayo hayamfurahishi Mwenyezi Mungu umeachana nayo, na bali unafanya nini? Unamfuata Mungu. Bwana asifiwe. Na anaendelea kutuambia kwamba ukiangalia mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana, wanakukujia wewe. Saa hizi watu watakuwa wanakukujia katika njia gani? Unaweza fikiria kwamba ati mtu anaweza kuja kukuuliza kuhusu Biblia. La, kuna mashida mingi, kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia saa hizi katika huu ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Katika ndoa, maisha pia imekuwa ngumu. Kwa hivyo wewe kama mtumwa wa Mungu ambaye utukufu wa Mwenyezi Mungu umeshuka juu yako, Mungu atakuwa pamoja nawe na zile nyota zake pia atakuwa amekuwekea. Kwa hivyo yule mtu ambaye atakuwa anakuja kwako akiwa na changamoto ya ile aina yoyote, atakuwezesha ili ujue utarespond kivipi katika hilo changamoto. Bwana asifiwe. Na pia nikakumbuka sana neno hili liliweza kunipa nguvu. Nikakumbuka wakati niko kule shuleni, wakati the form fours walikuwa wanafanya mtihani wao, ikawa mimi ndio boarding mistress. Kwa hivyo ninachunga wasichana na pia nachunga wavulana. So wakati wa usiku nakuta wasichana moto ni mingi, kwa hivyo lazima wafanye nini? Watafute mahali pa kupunguza. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wasichana wanaondoka usiku, wanaenda wanarudi asubuhi.
Na nikachunguza nikarealize kwamba kuna shuka za Masai ambazo huwa wanatumia kujifunika ili kuenda. Kwa hivyo kenye nilifanya, nilicollect all the Masai shuka ambazo ziko shuleni. Bwana asifiwe. Na ikawa mwanafunzi mmoja msichana, sijui alipata wapi simu, akawa ameambia mzazi wake kuna kamadam, wanatuita kamadam. Kuna kamadam amechukua shuka yangu. Sijui kanatakaje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mama hakuuliza mtoto wake nia au mwalimu alichukua shuka yako akiwa na lengo gani. Kwa hivyo mama alijifunga leso vizuri, akafunga pia kichwa vizuri. Amekuja wapi? Anaenda kupatana na kamadam. Bwana asifiwe. Kumbuka tunaishi katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo yule mama alipokuja na hasira, na pale kwa gate kuna watchman, hata sijui kama aliona yule watchman, alipita mpaka mahali madam anaishi. Kufika nikajua leo ni kumoto. Leo na mama mwenyewe ako na mwili na mimi niko na pia mwili. Bwana asifiwe. Nikajua leo nitafanya nini? Nitainuliwa. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu simama pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niliona zile hasira za ule mama na nikasema hizi hasira zake acha nijikeep kwanza busy. Kwa hivyo nikafanya shughuli zangu nikimwangalia, hasira zinaendelea tu kutulia kutulia kutulia. Kisha nikamuuliza mama, karibu kikombe cha chai. Bwana asifiwe. Hey, akashangaa. Huyu jamaa nilikuwa nakuja kutwanga. Nini imetendeka tena? Kikombe ya chai. Bwana asifiwe. Na aliponiambia hapana madam, nimekuja mtoto amenipigia simu ya kwamba ulichukua leso yake, umechukua Masai shuka yake. Nikamuuliza mama, mtoto wako alikuambia ni kwa nini nilichukua shuka lake? Hakuniambia. Na alikuambia usiku alikuwa wapi? Hiyo sijauliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe umekuja kunichunga mimi ambaye nafanya nini? Nachunga mtoto wako. Naweza amua ya kwamba nifanye nini? Nikae, nilale kwa blanketi yangu, nijifunike vizuri na niwache mwanafunzi wako afanye nini? Kenya anajisikia. Lakini mwanafunzi wako ya kwanza alilala nje. Wewe hujui alilala na nani, alilala wapi. Lakini unataka nani? Huyo mwalimu ni nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha tuombe Mwenyezi Mungu sana atutoe katika ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Na anatuambia kwamba watu wengi, watu watakuwa wanakusanyika wakikujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbalimbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niliona ya kwamba Mwenyezi Mungu ametupa kibali kila mmoja wetu ya kuweza kuwa mahali hapa, tuweze kurealize ni kitu gani mahali umeketi pale unamfanyia Mungu. Ni kuimba, ni kutoa, hata kama ni kubebea pastor nani Biblia. Nani alisema mke wake ndio lazima kila wakati abebe Biblia yake? Kuna mahali imeandikwa? Ama pastor wewe penye mahali uliko kule nyuma unafurahia maua kila siku wewe kubebea Biblia? Mwingine pia anafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa ninaendelea kusoma andiko hili, nikakumbuka kuhusu pia aina za Wakristo. Wakati utakuwa unafanya huduma ya Bwana, kumbuka tuna Wakristo aina tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kuna wale Wakristo ambao tunaita the wheelbarrow type of Christians. Bwana asifiwe. Kumbuka Mungu amekuweka nuru na anakuambia ondoka uangaze. Unaangazia nani? Ni nani yule unaenda kumpata? Ni mtu aina gani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakutana na wale the wheelbarrow type of Christians whereby wheelbarrow ikiwekwa mahali lazima ufanye nini? It has to be pushed. Kwa hivyo kuna wale aina ya Wakristo ambao lazima tu uwasukume. Na usipowasukuma utafanya nini? Watabaki hapo hapo. Lazima waambie kwamba leo wewe ndio unatuongoza. Leo wewe ndio utafanya kazi fulani. Leo wewe ndio utakuwa guest. Bwana asifiwe. So they need to be pushed. Na usichoke. Saa zingine washiriki huwa tunachoka sana katika kazi ya Bwana. Ai, mimi pia nimechoka sana. Kila siku naambia watu wakuje kanisani hata wakuji. Huyo ni maua. Najipata tu niko mimi na pasi, mimi leo pia nime strike, mimi sikuji pia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumbuka ya kwamba kuna wale wheelbarrow type of Christians. Lakini pia wewe wheelbarrow, kindly usibaki kwa nini?
Wheelbarrow. Do something. Usingoje tu sasa, haya tusimame ndio usimame, tutoe sadaka ndio ujipeleke. Bwana asifiwe. Let's be self driven. Bwana asifiwe. Na pia katika huduma ya Bwana utapata kuna wale ambao ni canoe. The canoe is a type of a boat ambayo huku mbele ni konde na nyuma pia ni nini? Ni konde. Na unajua ukiwa katika boat lazima ufanye nini? It needs to be what? Pedal. Lazima ustie. So kuna wale pia aina ya Wakristo ambao lazima ufanye nini? Unawasukuma tu polepole. You steer them. Twendeni. Twendeni sasa, twendeni. Bwana asifiwe.